Yes, alright. Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinde Online. Ripoti ni kuhusiana na msiba wa mtangazaji wa Clouds FM Gardner G Habash, na leo hii mwili wake umeagwa Dar es Salaam Leaders, ambapo viongozi pamoja na wasanii, watu maarufu, watangazaji, maripota wamehudhuria kwa ajili ya kutoa salamu zao za mwisho kwa mtangazaji huyo. Na tangu zilipotangazwa taarifa za kifo cha aliyekuwa mtangazaji maarufu Gardner G Habash, mwanaye Karen ni miongoni mwa watu ambao walionekana katika hafla hii ya kuaga mwili wake, na alionekana katika hali ya huzuni kutokana na uchungu wa kumpoteza baba yake. Hivyo Karen hakuachwa peke yake muda wote katika msiba, kuanzia kuaga katika mwili wa Gardner ulipowasili nyumbani kwake Kijitonyama jana Aprili 21 mwaka huu 2024, alionekana akiwa na mama yake mzazi ambaye alimsapoti na kuendelea pia kumtia moyo katika kipindi hichi kigumu. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na Lady Jaydee ambaye alipopewa nafasi ya kuzungumza leo hii alizungumza kwa ufupi sana akisema ya kwamba hana cha kuzungumza zaidi katika siku ya leo ambayo ilikuwa imejawa na majonzi. Aliyekuwa mtu wa karibu kabisa na marehemu Gardner G Habash, Judith Wambura, amesema hana cha kuzungumza kufuatia kifo cha mtangazaji huyo mkongwe nchini Tanzania.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Na mkuu wa maudhui wa Clouds Media Seba Maganga ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuzungumza leo hii, na nikimnukuu anasema jahazi la kapteni alijazama na wataendelea kulienzi kwa kufuata misingi yake yote kama ilivyokuwa, na wataendelea kuenzi kile ambacho Gardner alikiasisi katika kipindi hicho, na wakatoa nafasi pia ya kupokea zile honi tatu za mwisho kwa ajili ya Captain G Habash wakimwaga rasmi, ambapo anatarajiwa kupumzishwa katika nyumba yake ya umilele huko mkoani Kilimanjaro. Ripoti zaidi na zaidi tutaendelea kutaarifiana kuhusiana na msiba huu.
Labda unahoji, vipi kuhusu jahazi lako? Je, limezama? Captain Gardner G. Habash, nahodha mahiri, na kuhakikishia kwamba tutalienzi na tutatumia kanuni na mbinu zako zote kuliendeleza kadiri wewe ulivyotaka liendelee. Na katika hali ya kusisitiza hivyo, ndugu jamaa, marafiki na wageni waalikwa, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame tuweze kusikiza honi tatu zikiwa ni uashiria wa honi 51 ya jahazi na kuashiria kwamba safari ya jahazi inaendelea. Tafadhali kwa hisani yenu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi mpendwa wetu Gardner G. Habash. Asanteni kwa kunisikiliza.